Gerard,
Nakusikiliza sana.
hivi ushawahi kuishi na Wakongo?
Hapana.
Wewe ushawahi kuishi na Wakongo?
Mimi kuishi kwa kama nyumba kwa nyumba hivi, kufanya nao kazi, nimefanya nao kazi
Sijawahi.
Tabia zao baadhi unazijua?
mikogo mingi sana.
Mikogo mingi eh?
Wajanja wajanja wale.
Sana.
Wakongo kwanza, Mkongo ukiishi naye kuna siku unaweza ukakuta chipsi mayai ndani. Yaani ukajua chakula mwenzio kumbe kwake kipodozi.
Chips.
Kaza roho.
Yaani kivipi yani?
Yaani sio unakuta chipsi mayai kumbe mwenzio anapaka usoni ile. Wewe mwenzio umepaka chips yangu ya nini sasa hii? Hii nilikuwa napaka usoni mimi. Wewe umeenda unakula. Unajua nataka niweje? Sasa sifa yao nyingine Wakongo. Wakongo ni watu fulani ambao wanasahau. Yaani wanajisahaulisha. Sasa kwamba wanasahau. Yaani wewe unawezekana umemhifadhi Mkongo hata miaka 4 kwako unaishi naye.
Baraji sawa.
Lakini akifanikiwa kidogo utasikia kuna yule jamaa yule nilikuwa nakaa naye yule. Nani yule? Anafanya kazi kwa EFM yule, anaingia kwa joto ya asubuhi yule.
Gerard Ando.
Wewe, Jadi Ando, Jadi.
Hiyo.
Jadi.
Jadi Ando. Papa Jadi Ando. Yule amekaa naye kwa nyumba moja. Umeona? Sasa Mkongo kuna siku mmoja hivi alikuwa kuna yule jamaa yule, unajua uko juu sana Gerard. Uko juu kama yule jamaa anaishi mawinguni yule. Rafiki yake na Yesu watu anamuombaomba, nani huyu? Nani?
Mungu.
Mungu, huyo huyo Mungu. Hivi kweli Mkongo Mungu umjui? Basi bwana.
Kaza roho.
Kuna siku kuna Mkongo kakamatwa. Kwanza wenyewe wakikaaga sana wanaaminigi wao ni Watanzania.
Moja kwa moja.
Hapo yaani wanajiaminia sana.
Wanajisahau yani.
Nyosho je, kuna siku alisimamishwaga na mheshimiwa mstaafu Kikwete. Akasemaga, unajua we ni rais wa Tanzania na mimi ni rais wa Bende. Kwa hapa tunaongea marais. Yaani naye anajua rais.
Kaza roho.
Sasa siku moja Mkongo kakamatwa. Akasema, akaambiwa wewe sio Mtanzania, alafu mpakani hapo wewe inabidi sasa unajua mimi ni Mtanzania ila fuzi sikuchanganye tu. Mimi ni Mtanzania. Akaambia kama wewe Mtanzania hesabu 1 mpaka 5. Ndo anaanza sasa. 1 2 4 5. Akamwambia mbona 3 umeruka? 3.
Joto la asubuhi.